Ifo nirudie tena Afrika, niende lete ingine yengine naanza isha hii. Na nikumbusha kwetu. Na nikumbusha kwetu eh. Na nikumbusha kwetu. Tunakuwa na kasonga na aka kajembe aka. Aka kajembe nilikaletaka, nilikatoshaka Rwanda aka. Manake kananisaidia sana, vitu ya Afrika vinakuya huku. Nitataka kusema walisema injili ilitokaka huku mbele ikaenda Afrika. Sasa ndio wapendwa katika Bwana, nilikuwa nikisema ya kuwa injili ilitokaka huku kwa Occident ikaenda Afrika. Ikaenda Afrika. Nakumbuka sisi mahali ambapo tumezaliwa Kaziba ni watu wa Norvege ndio walikujaka na community ambayo inaitwa Selza, kwa sasa ni Selpa. Wakakuja wakahubiri injili kabisa, kama ma 1922 quelque chose comme ça. Watu wa Sweden wakaenda ngambo za Lemera wakaleta Sepeza, kwa leo ni CEPAC. Na watu kama wa Grand Bretagne wakaenda ngambo za Bubembe muma 1919 mambo kama hivyo, wakaleta Kadeza, Kadafe kwa leo, mambo kama vile walitosha injili huku wakabeba huko. Lakini sasa injili imeanza kutoka Afrika inakuja huku. Inakuja huku wandugu. Wa kwanza umekuwa wa mwisho, wa mwisho umekuwa wa kwanza. Kwa hiyo niko naomba Wakristo, watu mahali ambapo Bwana amekutia, wandugu ambao wametoka Afrika wanakuja hii ngambo, Mungu hakutuleta huku bure. Mungu hakutuleta huku bure, alituleta tutumike kazi, tufanye kazi. Kwa hiyo tufanye kazi kama vile Bwana anavyotaka, kama vile Bwana anavyotuongoza. Nilionyesha ya kuwa nilikuwa Afrika, nikaleta jembe, nikaleta mfyagio, nikaleta hata kiti ya kasonga nikaileta, na nyingine, na hata mbabula nikaleta Afrika nikaleta huko. Na hiyo nikisema hiyo jembe na hiyo kifyagio vimefanya kazi kubwa zaidi. Jembe, najua huku kuko majembe, lakini ile jembe ndogo yenye nilileta ilifanya kazi kwa kanisa ambapo tulifikia. Maanake kwa hiyo kanisa tulitumika kazi. Tulitumika kazi kweli, Mungu alitutia nguvu kwa neema yake, tukatumika kazi kabisa. Mbele sijazaliwa mara ya pili, nilikuwa nikishughulikia kwanza mambo yangu mimi yangu, nilikuwa sijajua hiyo neema ya Mungu hiyo, kwa nini Mungu ametutuma huku, sikukuwa najua. Nilifika nikashughulikia kwanza mambo yangu, nilikuwa nikishughulikia mwili wangu, nikishughulikia nyumba yangu. Wakati kwanza nimenunua nyumba hii, kwa kweli nilisema nimenunua nyumba ni yangu, sasa acha niipendeze, acha niishughulikie kweli. Nikauzaka vitu antuka vimoja vya ajabu ajabu, maviti kabisa vya ajabu ajabu kunivo yangu na kufaso yangu, kushwa yangu ilikuwa ya ajabu. Hata vimoja nikaenda nikakamata deni, vitanda, mabiti, maanake antuka nilijikazaka kufaso yangu. Nyumba haikuwa kama hivi ilivyo leo. Hakuna kabisa, hakuna karibuni kitu kenye nilianzaka nacho nyumba kenye niko nacho. Bwana alipo nisaidia alipoyafungua macho yangu kwanza hapa hata mbele mbele pesa, seme nikamate pesa nisaidie kazi ya Mungu, nisaidie mikutano, nitoe cha kumi, bila hata kwa vyangu cha kumi limbuko hakuna, hapana. Lakini Bwana alipofungua macho yangu, nyumba nilianza vitu kuzero. Kwanza nilienda kwanza Afrika, iko sasa vile tu transition ya kutoka katika maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Nikaenda Afrika, niliporudi Europe nikaanza mambo mapya. Kwanza nilianza sina television, sina viti, sina kitanda, sina maana vitu yote, maana nilianza kuzero Kanisa. Maanake nikakianza mambo upya, ikakuwa mambo upya katika mwili, upya katika mazingira ambayo yenye niko nayo. Maana nikaishi maisha ya simplicité, naenda nauza vitu ya simplicité. Kama Mungu angali anakufundisha mpendo, kama Mungu angali anatufundisha, tukubali mafundisho. Hata wengine wanaweza wakasema hayo amekuwa hivyo, hayo nyumba yake imekuwa hivyo, kwa nini hajuzi vitu kama Kama Mungu anakufundisha, ishi maisha ya simplicité. Mimi singewazika kama nyumba yangu ingekuwa kisiku. Lakini nilikubali kufunzwa na Bwana. Ndio nikaenda nauza vitu pole pole selon moyen. Selon moyen, hakuna tena bila siri ya madeni, niende kamata deni juu niuze viti, niende kamata deni juu niuze kitanda, juu naona mama mwenzetu muko hivi, mama mwenzetu anauza vitu vya hivi, vya hata kama nenda kuuza kwa madeni kisha na mimi nianze tamani. Mungu alinifundisha kutosheka na ile yenye niko nayo. Na ingine akanifundisha kusaidia sasa kazi yake. Ile mafranga mingi mingi nilikuwa nikijishughulisha juu yangu mie kwanza binafsi, antuka ya mingi inaenda kwa kazi ya Bwana kwa injili, kusaidia maskini. Mungu akisaidia, sisi Mungu ananiongoza. Kwa hiyo natafuta kuambia wapendwa, mahali ambapo Bwana amewatia, tutumike kazi ya Bwana, tusiwe kama vile watu ambao Nabii Hagai aliwaambia katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza. Watu wakakuwa wanasema huu sio wakati wa kutumika kazi ya Bwana. Huu sio wakati wa kutumika kazi ya Bwana. Nabii Hagai akasema, nitaimba katika wimbo kusudi muelewe vizuri. Je, huu kweli ni wakati? Je, huu kweli ni wakati wa kukaa na nyumba zenu zenye mapambo na nyumba yake Bwana kweli yaharibika? Ni Bwana anatuuliza. Wengi wamekaa katika nyumba zao zenye mapambo, wamejikaza kwa ajili ya selfie yao, egoisme yao, mwa mamezo mafami, na tunasababu kazi ya Mungu, tunasahau watumishi wa Mungu, tunasahau Injili, tunasahau vya Mungu, tunapenda kwanza yetu. Mungu anasema pale ambapo ametutuma zaidi, watu ambao kutoka Afrika wameenda huku, hii ngambo za maoksida, wanatoka katika nchi zetu wanaenda huku. Tutumike kazi ya Bwana sana na bidii na upendo na upendo. Tusianze kusema sasa tumefika. Tuishi maisha ya simplicité, ya humilité, tusijisahau bien sûr, tujishughulikie bien sûr, lakini tumpatie kwanza Bwana Yesu nafasi ya kwanza na injili nafasi ya kwanza.
Hapa kote nitapatengeneza mpaka kupendeze kabisa, nitapatengeneza.
Fanya kwa moyo kazi ya Bwana, fanya kwa moyo, sio kusukumwa wala kubembelezwa jamani, sio kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Kazi ya Baba, fanya kwa moyo, kazi ya Baba. Sio kusukuma wala kubembelezwa jamani. Fanya kwa moyo, kazi ya Bwana. Mungu wetu ni mwema sana sana kabisa.
Kwa kweli wapendwa, tutumike kazi ya Bwana na bidii, tutumike kazi ya Bwana na juhudi, tutumike kazi ya Bwana na upendo. Mudakika fulani tu nimepalilia hapa na nimepamaliza, nimefyagia. Kazi ya Bwana tutumike na upendo na upendo na upendo. Nyumba ya Bwana iwe safi. Hapa niliachaka muda fulani Sababu kwanza si mimi ambaye ninakuaka wa kutumika hii kazi, lakini unakuwa naona bakuitumika habaitumiki kama vile ipasavyo, banaacha tu vile. Sasa wewe ambaye uko na ile, iko na ile huba, iko na ile zele, ile wito ndani yake, anaona hata nyumba ya Bwana siwezi acha hivi. Hapa ni watu ba kidunia tu banakuwa banatupia mabitu yao ya uchafu ndani ya nyumba ya lupango ya Bwana. Batu bakupita banatupia mabitu yao, mavinywaji manini ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya lupango. Je, mtu ataacha uchafu hapa kabisa? Hata kama bapagani banazarau nyumba ya Bwana? Hapana. Ndio tunasema hata acha tu tutoe tutengeneze nyumba ya Bwana. Tutumike kazi ya Bwana na bidii, tutumike kazi ya Bwana na nguvu, hata kama wengine wanaweza wakaizarau, tutumike nyumba ya Bwana na nguvu na bidii. Nafanyaka hivyo hata kama niko na makazi mingi ya kufanya, mi mama, watoto nini, lakini vijana mimi siwahukumu, lakini vijana wengi mnaanzaka nilumisha roho, mnaanzaka niumiza roho, mnaanzaka nihuzunikisha sana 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 kwa uvivu yenye vijana wa mingi washakuwa nayo. Mimi naanzaka huzunika sana. Vijana muamuke, mchochee karama zilizo ndani yenu, chochea karama zilizo ndani yenu, mkafanye kazi ya Bwana na bidii, mkafanye kazi ya Bwana na upendo. Vijana, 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 vijana,